Kuelekea tamati ya dirisha dogo la usajili, vilabu vinapigana vikumbo kuweza kusajili saini za wachezaji mbalimbali hapa nchini Tanzania. Sasa Sports Club wao wamekwisha mtangaza mchezaji mmoja ambaye anaitwa Ismail Sawadogo. Wengine pengine wanajiuliza kwamba mchezaji huyu ametoka wapi, ni raia wa nchi gani na anacheza nafasi gani kunako katika klabu hiyo ya Simba, lakini pia kwa vilabu ambavyo vimepita amecheza nafasi gani na vilabu gani na gani ambavyo ameweza kucheza. Baki nami, hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya kupatia taarifa hizo za uhakika na za kuaminika kutoka ndani na nje ya Tanzania. Kwa hivyo sasa tunakuletea taarifa hii kuhusiana na mchezaji huyu ambaye Simba wamemsajili na kumtangaza rasmi. Ukienda kwenye ukurasa wa Instagram na kurasa zao zote, ukienda labda Facebook pia utakuta taarifa hiyo wakiwa wamemtangaza rasmi mchezaji huyo. Kwanza jina lake anaitwa Ismail Sawadogo ambaye klabu yake amechezea klabu kadhaa hapa. Klabu yake ya kwanza ilikuwa ni RSK Kadiogo ya nchini Burkina Faso. 2017 2018 alichezea klabu ya Ali Mabara ya pale nchini Lebanoni. 2017 18 akichezea Salitas ya kule kule Burkina Faso, lakini 2018 19 akacheza USO ya Burkina Faso. 2019 20 amechezea klabu ya Al Arabi ya nchini Kuwait. 2019 20 amechezea AS Douanes kutoka pale nchini Burkina Faso kwao, lakini amechezea pia klabu ya ENPP kutoka pale nchini Misri mwaka 2020 21. 2021 22 amechezea klabu ya Difaa El Jadid ya nchini Morocco na sasa ametua Simba. Huyu ni kiungo mkabaji kutoka pale klabu ya Difaa El Jadid ya nchini Morocco. Lakini kabla ya hapo umeona ameweza kuchezea pia vilabu kadha wa kadha ambavyo nimeweza kukusomea hapo ulivyoweza kuviona we mwenyewe. Sasa ametua Msimbazi na Simba wamekuwa wakihangaika na mchezaji wa aina yake wa kiungo mkabaji. Sasa tusubiri kuona kama ataweza kukliki, kwani pale wanaye tu Kanuti ambaye kwa kweli wanapata shida katika sehemu ya kiungo mkabaji. Kwa sasa tuna cha ziada. Hii ni Real Media, tusubiri kuona huyo Ismail.